Hamasa ya leo. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha yetu ambavyo huwa vinashindwa kutimia au kukamilika kutokana na kuwa na sababu nyingi zilizo nje ya uwezo wetu. Hali kadhalika mafanikio yanahitaji vitu fulani au tabia fulani ambazo uwepo wake ndiyo yanafanya mafanikio yawe mafanikio au mafanikio yaweze kukamilika. Sasa habari njema ni kwamba tabia zote au vitu vyote vinavyotengeneza mafanikio vimo ndani ya uwezo wetu. Ndani ya uwezo wetu kwa maana kwamba tunaweza kutawala tabia hizo au kutawala vitu hivyo. Nitashare sababu tatu ambazo muhimu sana kwenye hamasa ya leo. Ya kwanza ni mawazo yako. Ukiweza kutawala mawazo yako vizuri, yatakuongoza katika kuwa unaongea vitu sahihi, kupata marafiki sahihi, kufanya vitu vingi sana katika usahihi wake. Na ukishindwa, umejiandaa kushindwa. Cha pili ni vitendo. Mtu wa mafanikio si mzungumzaji sana, zaidi ni mtu wa vitendo. Action. Be the man of action. Be the woman of action. Utafanikiwa. Kitu cha tatu ni kujenga tabia ya kutatua matatizo mbalimbali kwenye jamii au watu wanaokuzunguka. Ukiweza kutengeneza a problem solving skill, basi watu wengi watakuhitaji na in exchange of that service lazima watakulipa. Kwa hiyo utakuwa wewe ni mtu wa muhimu kwao kwa sababu unaongeza value au thamani katika maisha yao. Na kwa kuongeza zaidi, kwa wewe ambaye ungependa kufuatilia, basi nimefanya video nzima kuhusiana na topic ya problem solving skill, jinsi gani unaweza ukajiongezea ujuzi wa kutatua matatizo mbalimbali. Naamini utafanikiwa. Thank you.